Makundi ya ujambazi kuzidi kushuhudiwa eneo hilo na kutekeleza wizi na mali ya thamana pasi na kuendeleza unyama wa kunajisi wanawake bila kujali. Jumatano na Alhamisi usiku, majambazi hao walivamia zaidi ya nyumba tano na kuiba pesa na vifaa kama vile televisheni, simu na gesi za kupikia. Isitoshe, majambazi hao waliwanajisi wasichana wanne na mwanamke mmoja kisha wakatoweka. Juhudi za maafisa wa polisi kuwakamata ziliambulia patupu. Hii ni kulingana na wakazi wa eneo hilo.
Hapa tulikuwa tumeketi, mara kidogo tukasikia milio ya risasi, watu kukimbia huku na kule, tukazuiwa. Haya, mara kidogo huko ndani tukasikia risasi zikilia. Tukikaa kidogo tukaambiwa, tukasikia fununu kuwa ni mtu ameuliwa, alikuwa atafutwa, ni mwizi. Sasa tukikaa ile tutake kujua ni nani ambaye ameuliwa, tukija tukijua ni jirani yetu.
Tarehe 25 mwezi wa 6 ambapo mama moja alikuwa mwanabiashara wa M-Pesa aliuliwa na akanyang'anywa pesa. Polisi walienda kwa ile nyumba walionyeshwa, na kweli wakapata huyo jambazi, lakini kuwafungulia yeye kitu alitupia wao ni grenade. Fortunately haikulipuka and he was fatally injured.